Habari mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa channel hii ya Aisha's Food. Wacha nitumie fursa kwa kusema karibu sana, lakini pia ikiwa ndo mara kwa kwanza kuangalia kipindi hiki, basi nakusihi usisahau kusubscribe, like, kucomment na kushare na marafiki. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kupika visheti vya namba 8 vya maziwa. Katika bakuli nitaweka unga wa ngano kikombe kimoja, hamira kijiko kimoja kikubwa cha chakula, sukari kijiko kimoja kikubwa cha chakula, yai moja, siagi vijiko viwili vikubwa vya chakula. Unaweza ukaweka chumvi kidogo kwa ajili ya testa zaidi. Kisha nitasaga. Ikiwa unatumia mkono basi utachanganya, na baada ya hapo nikafuatia kuweka maziwa kidogo kidogo, huku mashine ikiendelea kuchanganya. Takanda mpaka unga uwe laini na wenye kushikana. Nitatoa katika mashine, kisha nitaweka donge sawa, halafu nitaweka kwenye bakuli, nitafinika vizuri na nitaweka sehemu ili ni sehemu ambayo ina joto ili donge langu lipate kuumuka mara mbili yake. Na baada ya muda donge langu tayari limeumuka vizuri kama hivyo linavyoonekana. Nitatoa hewa ambayo imezidi, kisha nitalikusanya tena kama hivyo ninavyoonyesha. Nitaligawanya mara mbili. Kwa unga robo utatoa 16. Kwa hiyo hapo nitakata madonge ya kiasi kiasi, madogo madogo, haitakikani ukate madonge makubwa. Kisha nitazungusha viduara, halafu nitachukua tray, nitapakaza unga kama hivyo, unaweka unga kidogo. Baada ya hapo nitachukua donge moja, nitatoboa katikati kama hivyo inavyoonekana hapo katika video. Kisha utalizungusha kama hivyo mpaka liwe refu la kiasi, na litakuwa kama hivyo, mfano wake ni kama ringi. Baada ya hapo nitakunja style kama hiyo, inakuwa ni namba 8. Kisha nitaweka katika tray na nitafanya hivyo mpaka nimalize, na hapo nitaweka mpaka ni yaumuke kabisa. Baada ya muda kidogo nitaweka karai jikoni, nikafuatia kuweka mafuta, na ili kujua kwamba mafuta yako tayari yamekuwa moto, nitachukua kijiti. Yani ukiweka kijiti hakikisha kwamba kinafanya kama kuchemka. Na zile namba 8 ama visheti vile vya namba 8 tayari vimeumuka. Nitaweka kimoja kimoja kama hivyo, unaweka taratibu kwa sababu unga ni mlaini. Ukiweka kwa haraka haraka ambazo utakuwa uko nazo jikoni, basi hautopata yani ambavyo vina muonekano mzuri. Kwa hiyo utasubiri viive upande wa chini, kisha utageuza kama hivyo. Kisha utasubiri na huu upande wa pili viive vizuri. Vikisha kuiva utatoa katika mafuta na utaweka kwenye tray ambayo umeweka karatasi ya kuchuja mafuta, ama unaweza ukaweka kwenye chujio, na utaendelea hivyo mpaka umalize vyote ambavyo viko kwenye tray zako. Na baada ya kumaliza muonekano wako utaonekana kama hivyo. Hapo katika sufuria natengeneza shira kwa ajili ya kutosea visheti vya namba 8. Nitaweka maji kikombe kimoja, sukari kikombe kimoja, iliki ya unga robo kijiko. Kisha nitaacha sukari ipikike mpaka inate kama hivyo. Usiache mpaka ikawa nzito sana.
Na hapo nitaangalia sukari yangu iko tayari. Kwa hiyo nitaweka vile visheti kama hivyo, kisha hakikisha kwamba moto ni mdogo mdogo ili sukari isiungue. Kisha maliza kuweka, utapeta kama hivyo ili sukari ichanganyike vizuri na visheti vyako, na kisha vikisha kuwa tayari utaweka katika sahani na muonekano wake utaonekana kama hivyo. Nitakata kimoja ili nionyeshe ndani jinsi kilivyo. Unga ukikandika vizuri, kisheti kinakuwa kilaini sana na kinaweza kukaa hata siku 3 bila kuwa kigumu. Na unaweza ukatolea kwa chai ya maziwa ama kwa soda. Mpaka wakati mwingine, nawatakia siku njema na wapendeni sana. Bye.